Karibu katika episode ya 5 ya mfululizo wa video zinazoonyesha namna ya kutumia mfumo wa HRHIS kwa ajili ya kumanage registry ya CHW. Katika episode hii nitakuonyesha namna ambavyo training institution itaweza kufanya admission ya CHW tayari kwa kuanza mafunzo. Kabla ya kufika katika hatua hii, huko nyuma tuliona namna ambavyo Wizara ya Afya wanaweza kupanga chuo cha mafunzo kwa CHW. Kisha tukaona namna ambavyo DED au mkurugenzi anaweza kuweka binding contract na payment information za CHW katika mfumo tayari kwa kuripoti katika chuo cha mafunzo. Sasa CHW kisha ripoti katika chuo cha mafunzo, na kabla hajaanza masomo chuo kitalazimika kumfanyia admission huyu CHW. Sasa nitakuonyesha namna ya kufanya admission CHW katika training institution, na ikumbukwe anayefanya admission katika chuo cha mafunzo ni mtu wa training institution. Kwa hiyo nita log in katika mfumo kama mtu wa training institution. Baada ya kuwa nime log in katika mfumo, nitaenda katika hii tab ya formalization, ambapo mtu wa training institution tab alionao ni hii ya formalization process. Just in case utakuwa na tab nyingine, basi utatakiwa uende kwenye formalization process, kisha utaenda katika tab ya admission. Ukifika katika tab ya admission utakutana na list ya wanafunzi mbalimbali ambao unaweza kuwafanyia admission. Kwa sisi tutamsearch mwanafunzi wetu ambaye ni Majaliwa. Baada ya kuwa tumempata Majaliwa, tutaclick hii button imeandikwa view. Baada ya kuclick hii button ya view, utakutana hizi field mbalimbali ambazo zote by default zinakuwa zimeshajazwa, huhitaji kujaza chochote, ambapo kunakuwa kuna admission ID ambayo atapewa huyu mwanafunzi, alafu panakuwa na registration number ya huyu mwanafunzi, alafu na batch number yetu iko hapo. Kwa utakachokifanya wewe ni kuclick hii button imeandikwa add admission info, na kwa kufanya hivyo basi admission ya huyu mwanafunzi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo huo ndio mchakato wa ku-add admission kwa mwanafunzi. Tunaweza tukamsearch tena kuangalia baada ya kuwa tumeclick add admission nini kinaonekana kwa mwanafunzi huyu. Kwa tukiclick view, tukirefresh, tutaona kwamba kuna message tunapata hapa, the trainee has already been admitted to the institution and below are the details. Kwa hiyo tayari mwanafunzi wetu ameshafanyiwa admission. Asante sana, tukutane katika episode inayofuata.